Amen. Kwa hiyo hii ibada najua wote mmeshakataa kwamba hamwanzi kwa maombi, na hata mkimaliza hamumalizi kwa maombi, kwamba Baba nakushukuru ukanitia nguvu, pokea utukufu. Mwenzangu ameridhika na yeye aitikie amen, amen, amen. Lakini hiyo wamekiri kwamba hawaanzi kwa maombi wala hawashukuru. Ni kila mmoja tu akishashuka toka Mlima Meru ni kutafuta bafu liko wapi, ni kuoga, Sasa hii ibada inahitaji maandalizi kama ibada zingine. Wakati tunakuja hapa, pastor wakati ananipokea, niliona maandalizi hapa, vijana wala pilika pilika, kukunja mahema, nini, vyombo inasetiwa, ibada inaandaliwa. Hata hii nayo ina maandalizi. Yanaweza kuanzia mchana. Unamtext mwenzako, unaendeleaje? Huko hapo. Ndio, narudi na fimbo, uchapwe usiku. Na yeye anasema naisubiri hiyo fimbo yangu. Sina nini. Mnapeana nani kabisa. Hata ukiendesha gari na fimbo inataka kuchapa mtu. Lakini maandalizi ya kisaikolojia. Hii ibada haihitaji ibada ya kamata mwizi man. Yaani kwamba una haraka haraka. Hapana. Ni ibada inahitaji maandalizi. Nasema uongo apostle? Ndio, maandalizi. Tu message, tu text siku hizi wametusaidia na tu emoji. Na katumia kanani kabisa ka emoji na nini. Hey, unafika hapo unakuta mama na yeye amekuandaa kisaikolojia. Ametandika kitanda. Kaweka kashuka kanasema I love you. Kaweka kashuka kanasema I'm waiting for you. Yaani kashuka kaupale kako vizuri. Unajua tu leo Kasarani kuna mambo. Amen. Kwa mbali na maandalizi ya mchana, lakini wakati huo huo pia kabla ya kwenda kulala hakuna kitu muhimu kama usafi.